Msururu wa mikutano kati ya tume ya kuratibu mishahara ya wafanyikazi wa umma na tume inayoshughulikia maslahi ya wafanyikazi ulichochewa na agizo la rais la kutaka suluhu ya kisheria kuafikiwa kati ya wawili hao.
Tukishakuza uchumi, mwananchi aone pesa imeingia katika mfuko wake, mashamba yake imekuwa, barabara ziko, hospitali ni sawa, watoto wanasoma, wananchi wenyewe ndio watasema waongezeeni mishahara, si ndio? Lakini kwa sasa wacha kwanza tufanye kazi, au namna gani?
Wabunge ambao hawajalipwa mshahara wao wa miezi 3 sasa kutokana na mgogoro huu, angalau sasa mwanga umewaangazia baada ya tume hizo mbili kuafikiana. Hivyo watalipwa shilingi 851,000 kama wenzao wa bunge la 10. Lakini tofauti na wabunge wa bunge la 10 ambao ni shilingi 200,000 tu zilizotozwa ushuru, jumla hiyo ya shilingi 800,000 ya wabunge wa bunge la 11 itatozwa ushuru. Hivyo wabunge watapata jumla ya shilingi 600,000 baada ya kutozwa ushuru. Kando na fedha hizo, kuna pesa za usafiri ambapo wabunge watapata shilingi 50 kwa kila kilomita, pesa ambazo zitatozwa ushuru pia. Tume ya Serem ilikuwa imewapendekezea shilingi 179 kwa magari yanayozidi cc 4,000 na shilingi 117 kwa magari ya kiwango cha chini.
Salaries and Remuneration Commission can purport to negate our contributory pension. It's like she's trying to kill us, Mr. Speaker.
Maafikiano mengine ni kuhusu vikao vyao. Kwa kuwa wabunge huwa na vikao 4 kila wiki, watapata shilingi 5,000 kwa kila kikao. Watapata pesa kama hizo pia kwenye vikao vyao vya kamati mbalimbali, huku wenye viti wa kamati hizo wakipata shilingi 8,000. Pesa hizo pia zitatozwa ushuru. Awali, tume ya Serem ilikuwa imependekeza jumla ya shilingi 200,000 kwa vikao vyote na kubana idadi ya vikao. Lakini sasa wanaweza kufanya vikao vya kamati kama watakavyohitaji. Wabunge watapata marupurupu mengine kama vile shilingi milioni 5 za kununua gari, mkopo wa shilingi milioni 7 iwapo watataka gari la pili, bima ya maisha inayozidi shilingi milioni 10, mkopo wa kununua nyumba wa shilingi milioni 20, malipo ya kustaafu na nyongeza ya kila mwaka ya shilingi 44,375 kwenye mshahara wao wa kila mwaka. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.